Yeah. Okay, alright. Inakuwaje watu wangu wa nguvu, kama kawa kama damu yenyu presenter Willy, na tuko wawili na amazing director pale nyuma ya kamera. Na make sure unapata hii story in the right time, au sio? Na kama kawaida tuko na mshikaji wangu, na leo kama kawa, kabla tufunge mwaka, tumeona isiwe kesi kidogo, tutembelee hapa ndani ya Top Skill, tujue Top Skill wametuandalia nini, especially tukianza kufunga mwaka. La tukianza mwaka tumekuwa na ofa nyingi, watu kuwezeshwa kuacha pombe, watu kutengenezewa makucha nini, urembo, aina yote ya urembo. Na kabla tujaenda sana, tuko ndani ya Top Skill, tuko na vitu nyingi sana ambao unaweza fika hapa mwenyewe, na pia tutawekea pale namba, unaweza fika mwenyewe, unaweza piga ukabuku chochote unachohisi kwa ajili ya mrembo wako ama kwa ajili ya mtu wako unayependa, hata kama ni mzazi, au sio? Na vile vile tuko na aina nyingi za dread, ni is it dread ama dreadlocks?
Dreadlocks artificial na natural zote tunafanya.
Yes, exactly. So unaweza fika hapa, tuko hapa Utawala na tuko na branch ya Utawala, na mwenyewe atatuelekeza na nyingine kwa wapi, maana wako na branch zaidi ya moja, na tutakuwa anatuambia mengi zaidi kuhusiana na kampuni yake ya Top Skill. So bila kupoteza wakati, wacha tujiunge naye aweze kujitambulisha na tuambie ni nini anatuofa na ni nini tunapata kwa hii shop yake. Niaje bro?
Poa sana baba, mambo.
Nafasi ni yako, unaweza salimiana na utuambie ni nini yeah.
Haya. Kwanza nimesalimu Wakenya wote wana East Africa.
Sauti.
Jina mimi ni Top Skill na tena nimefurahia sana kukutana na nyinyi tena.
Exactly.
Yeah, so karibu Top Skill. Tunadeal na vitu mingi. Tunadeal na nywele, makucha, products na service zingine tofauti tofauti. Yeah, zote zinahusu beauty industry.
So unaweza kabla tuendelee sana, ni vizuri tuwaweke pale kanamba kidogo kutoka kwako.
Namba ya simu ni 0757227909, na pia kuna Safaricom mwingine 0720946467. Tuko na branch Utawala around Naivas na tuko na branch bado South B Shopping Mall. Yes.
So hebu tuambie ndani ya Top Skill tunavyoongea sasa hivi, ni nini mtu akipiga simu ama akikuja ataipata kama kwa ajili ya urembo ama ni service gani?
Okay, atapata dreadlocks artificial, tunafanya dreadlocks natural, tunafanya retouch za dreadlocks, tunafanya nails acrylics, pedicure, spa pedicure, eyelashes, eyebrows, makeup, tunafanya facials, tunafanya sister locks artificial na natural, tunafanya eyelashes, tunafanya vitu zote ya tuna store wig, wigs, tunashuka braids, twist, lines zote tunafanya vitu pia.
So kidogo sasa, hebu tuambie, naona tunafunga mwaka, naona mwenyewe vile umepiga pamba, sijui
Yeah. Hiyo ni kawaida, hiyo ni kawaida baba.
mafani wako ama wateja wako nao umepanga kwa kuang'arisha new style.
Kupiga pamba ni lazima. Unajua ukiwa ukifanya mambo ya beauty, wewe kwanza ndio upendeze, ndio uwe mfano kwa wateja ama kwa wengine.
Lazima uwe mfano vizuri sana.
Usipopendeza inamaanisha vitu utakuwa unabahatisha. So kwanza wewe wekeza pesa kwako ndio wengine pia waone kama ni good example. So hii mwaka tuko na services, tuko na offers. Kila service yote unafanya tunakata 10%.
Yes.
Every service yote yenye unafanya. Ukinunua product zetu, tuko na product za nywele, za kung'arisha nywele, nywele yako kama inakatika, uko na dandruff, hizo zote tunataka skin yake ikuwe poa, hizo vitu zote tunafanya na tunauza hizo products. So product yote unanunua tumekata 10% kwa sababu ya Christmas. Unajua tunaenda Christmas, Yesu anazaliwa karibuni.
Yes.
So nimewaofa hiyo 10%. So mkuje na mpokee services.
Na ni vizuri kabisa by the way, ukiwa pale nje unatazama ama unataka una nia mzuri, namba pale umewekewa, unaweza piga. Ni vizuri usiwache nyuma kwa ajili ya urembo, kwa ajili ya kutengeneza skin yako. Si wanawake tu, hata wanaume pia hapa mnaruhusiwa kama unataka kutengeneza skin yako. Hapa ofa ipo, vile umesikiza mwenyewe amesema ofa ipo. Na hii mwaka najua mnaenda kuenjoy. Na usiache kwa kukosa kugharamikia mtu wako. Tafadhali piga simu Top Skill ama fika mwenyewe Top Skill hapa near Naivas, hapo Utawala, na mrembo wako ataweza kuenjoy ama mtu wako ataweza kuenjoy na siku yako itakuwa mzuri kutokea hapo. Na sasa leo kabla tujaenda sana, kabla tujaingia kwa topic yetu ya leo, tuna lazima tuwatangazie kuhusu mambo ya next year. Next year tunawapangia class especially kwa wale watu ambao wanataka kusomea mambo ya skin. So wacha mwenyewe atupe za ndani Amewapangia na kila anafikiria na ni nini unahitaji kufanya nini ndio kuwe mmoja wa students wa Top Skill. Ongea na mwalimu. Bro, naomba tu wape mwelekeo.
Yeah. Okay. This next year tuko na, I think hatujaanza kufanya marketing kitambo. Wakienda kwa page yako YouTube channel utapata advertisement tulianza kufanya kitambo sana.
Yes. Yes.
So this year, next year tuko na classes za beauty. Mtu akitaka kujua nails, ukitaka kufanya acrylics, ukitaka kujua kufanya tips, hizo service zote nimeweka offer. Na kufunza hizo service tatu classes unalipa 25,000. Ukilipa hiyo 25,000 hakuna kulipa kitu yote ingine na hakuna kukuja na kitu yote, ukuji na product yote, unakuja tu wewe mwenyewe. Ukikuja wewe mwenyewe basi mimi kazi yangu ni kudeliver skills kwako. Sasa nikupe kipaji wewe, na utajifunza acrylics by profession, nikufunze tips by profession, na apart from tips nikufunze pedicure by profession. Classes zinaanza January tarehe 1. So unaweza lipa polepole ama ulipe yote ama ulipe nusu, hiyo ngine umalizie. Sawa? So ukilipa 25,000 unaweza lipa 5,000 ama ulipe 10,000 ama ulipe yote 25 na utaanza class. So mkuje mbook classes, simu zikapo zitawekwa na director. Ukitaka ku visit place kuja Utawala, kuna branch hapo, upige hizo namba utaelezwa vizuri na management, ama uende South B Shopping Mall bado utaelezwa vizuri na utaletwa kwa mtu mwenye anastahili kukufunza na uongee naye. Hata unaweza tuma, unaweza piga simu tukupe namba za kutuma do ama tip, unaweza lipa. Yeah. So mkuje tufunze, niwafunze nails, acrylics, tips na pedicure by profession. Hizo service tatu zinakuwezesha wewe mwenyewe kujiajiri na kupata unga yako vizuri na uweke ugali kwa meza. So mkuje na mimi niko tayari kuwafunza. Class inaanza January tarehe 1. Yeah, so kulipa ni wakati huu sasa. Mwanze kulipa juu tunataka only 30 person. Zaidi ya watu wakishafika 30, sichukui tena wengine mpaka next year. So mkuje mlipe classes na nitawafunza vizuri zaidi. Yeah.
Na vile vile pia tunapoongelea kuhusu hii mambo ya class, especially wewe ni mzazi na uko na mtoto amefanya kidato cha nane na unahisi ya kwamba huna uwezo wa kumfikisha katika high school, kumpeleka kiwango kingine, na unaona maybe kule shuleni ashikanishi, lakini unaona huyu mtoto unaweza mtafutia kitu ambaye inaweza msaidia future yake, unaweza mleta, unaweza communicate na Top Skill, at least huyo mtoto apate kitu ambaye inaweza msaidia future yake. Vile vile kuna mtoto ambaye atakuwa amefanya form 4, kuliko akae kwa nyumba tu aanze kuwatch vitu ambazo hazimuhusu, ambazo haziwezi msaidia, ni vizuri umlete course ndani ya Top Skill, itakuwa amazing sana. At least tubadilishe society. Top Skill iko kwa kubadilisha society, si tu kwa biashara, bali pia kwa kusaidia kwa society. Hiyo offer ambayo kwa wale wa kwanza ambao wataweza watalipa, kwa wale ambao watabahatika kuwa wa kwanza kulipia klasi hizi, I think kuna mazuri, hatutayasema yote, lakini kuna mazuri. Mimi nafikiri kuna mazuri ambayo management ya Top Skill imewawekea. So kwa haraka haraka yako itakusaidia. I think itakuwa kitu mzuri sana. Make sure mtoto wako akae kwa nyumba kujiwestia time, ni vizuri apate kitu ya kumsaidia kumkeep busy kama kujifunza mambo ya skill. So leo hii tunapoanza topic yetu, naona ndio tunaenda kufunga mwaka na Top Skill wana mengi ya kuwaambia. Wache nisikuwe msemaji leo, wacha wenyewe wajisemee leo, waseme ni nini umepanga kuwaambia leo. I think wenyewe wanajua, so wache niwape nafasi. Yes. Hebu waambie tunaenda kufunga mwaka, ni nini ni lipi unataka kuwaambia leo?
Yeah. Okay. Hii mwaka kitu ya kwanza nitawashukuru sana kwa sababu mwaka imekuwa refu na Mungu ametujalia tumeweza kufika mwezi wa 11. So tumebakisha tu mwezi mmoja tufunge mwaka. So kitu ya kwanza tutashukuru Mungu kutupa afya njema na kutulinda, ambayo tunaweza sisi binadamu kusema lote, but ya muhimu zaidi ni Mungu. Mungu kama jamaa kuna mahali tunaweza kuomba. So kwanza nitashukuru watu wangu wote wenye wamenisupport, wenye wamesupport shop zangu, brand yangu. So this year nimeshukuru sana kwa sababu nimefanya mingi sana.
Yes.
Although sisi tunasema ukipata nyamaza, ambayo usiringie watu, watu walipata zaidi yako. Si wewe utakuwa wa kwanza.
Lakini si ni vizuri ku appreciate.
So nime appreciate. So kwanza nitawashukuru sana kunisupport, kusimama na mimi this year, kunipromote zaidi.
This year nimefanya vizuri. Ukiangalia mtu kila siku ikikucha, unaangalia nyuma mahali ulikuwa na mahali unaenda ni wapi. So ukiangalia this year nimepata mafanikio makubwa sana this year. And then pia nimepiga hatua, brand yangu mahali ilikuwa vile nilianza saa hizi ikapo inapiga hatua kidogo. So wao wenyewe support yao kukuja kwangu kunisupport, kusimama na brand yangu na kukua, kila mtu at least nikimuunda akipata service nzuri kunipromote na kunikuza kama kijana nitafuta unga, na pia brand yangu iendelee kusonga zaidi, na nitazidi na nini pia mimi mwenyewe nitazidi pia kukua na mafanikio, na pia apart from hiyo na mimi mwenyewe nitajituma kama kijana waweze kupata service bora zaidi na ni wa respect correct.
Sasa ni hayo, tumewashukuru kwa ajili ya kufunga mwaka, lakini tunapoenda kufunga mwaka lazima Top Skill, upende usipende, lazima utuambie naye umetupangia nini, unafunga mwaka aje? Kuna kambuzi ama ni nini?
Unafunga mwaka. Mbuzi director atakula.
Sitakula, nitawafikishia.
Director tumekuwa naye muda mrefu sana. So director lazima kule mbuzi, timu yangu lazima wakule mbuzi ya kufunga mwaka, na pia wafanzi wangu unaona hiyo service yenye hiyo project yenye inakuja January ya kufunza students.
Yes.
Student wenye watalipa wa kwanza wa student wa kwanza wenye watalipa lazima 10 wa kwanza lazima nitawafanyia jambo vizuri.
10 wa kwanza.
So kuna hapo percentage yenye nitakata. Wakifika 10 sasa hakuna tena au wengine watalipa kawaida. But hao watu wa kwanza 10 lazima. Yeah, so mkuje, tushakuja hiyo maneno mengine tutaweka tu wazi. Sisi unajua Top Skill huke tuna siri.
Yes.
Hapana, ukikuja sisi wenyewe tukiingia kamera hivi. Tushapiga set. Tunakuja tuna hey, mtu alikuja hivi na hivi na huyu ako sawa na tunashukuru kwake. So juu lazima turudishe shukrani. So wewe kuja lipa classes na mambo yote itakuwa hadharani.
So tunapo pia tunashukuru kwa hayo. But Top Skill mwaka, ingawa mwaka imekuwa mzuri, lakini mwaka haijakosa challenge. Hebu ni challenge gani una feel unaweza share na wanasaluni wenzako?
Okay.
Yeah, exactly.
Challenge mwaka kwanza, mwaka umekuwa vizuri, lakini juzi tu karibuni tu hapa, juzi tu hata I think nilikupigia simu direct. Sasa nilikupigia simu nikakueleza problem yenye nilikutana nayo.
Yeah, ni kama miezi 2, mwezi mmoja hivi imepita.
Juzi tu, si kitu ya mbali. Ya, ni client tu alikuja, msichana tu wa Utawala, I think alikuwa anaishi Utawala, young girl. So kukuja alikuwa anataka service. So kutaka service sikukuwa mimi, so akahudumiwa, akapewa service. After kupewa service, msichana aliambiwa price. After kuambiwa price akasema ni sawa. So mwenye alikuwa anafaa adeliver service kwake akafanya service kila kitu, kila everything yote. After service kuisha, amemalizia kabisa kabisa. Hata alikuwa amenunua pia products zingine, alikuwa anataka kununua miwani, sijui necklace, vitu kama hizo. So after kumaliza anapigiwa total. Pigiwa total ilikuwa imekuja 7500 service yenye alikuwa amefanya. After msichana alisema hakusikia akiambiwa.
By the way, ni ya kuchekesha pia ama ni ya kufurahisha.
Msichana alisema
Sometime Top Skill, mtu anatembea lakini kifua imejaa mawazo. Saa ingine unaweza ambia mtu kitu kuna kwamba hajaelewa. Sijui, by the way, si wewe peke yako maybe unapitia hii challenge, lakini mimi ningeomba wale ambao wanafanya shughuli, wale watu ambao wanafanya biashara ya salon kama hii, rusha tu comment yako pale, mshauri ndugu yetu, ama kwa kila atakaye atuambie ile hekima alitumia atashare na sisi, lakini msaidie kwa hii. Kama wewe ushaikutana na issue kama hii, comment hapo, ulihandle aje, ama unakubaliana na hekima yenye ndugu yetu alitumia. So vizuri tusaidiana hapa, sababu watu wana nia tofauti, especially hawa wanadada. Hawa wanadada ni watu wa ajabu sana, wana nia nyingi, wana wakikuja si vile unafikiria, si vile yeye anafikiria.
Na si wote.
So ni vizuri mtu apate kushare pale. Vile vile tukiendelea kuambia kwamba tuko na aina nyingi ya bidhaa za urembo hapa, kuna aina yote.
So
So wacha tuendelee kusikiza experience ya ndugu yetu ya kufunga mwaka, maana sio rahisi.
yeah, so huyo dada vile alikuja, kwanza alikuja na kuniambia, alianza kuambia mwenye alikuwa anamhudumia atamfanyia marketing kwa mtandao, mimi niko na followers, I have accounts poa nini, hata ngoma ya, hata nimefanya challenge ya ngoma fulani, Hata msanii.
Yes. Hakujua fisi inatekwa na nyama haitekwi na sukari. Yeah.
Sasa akasema ati yeye anaweza fanya nini?
Eh.
So mwenye alikuwa anampea service anamwambia sisi tuko sawa. Yeah, so acha tufanye service.
Tumejipanga.
Haya, so I think hata nikucall nikakueleza direct hizo vitu.
Yes, exactly.
So huyu msichana akasema yeye amesikia 2000, amesikia 1500. Imagine kwa 7500 wewe unasema ulisikia 1500.
From 7,000.
Unaona, inashtua sana. So ye mwenyewe akaanza kupiga kelele na kupiga noise. Piga kelele sasa, ile kelele kabisa kabisa mpaka mwenyewe anamhudumia anashindwa, unaona. And then anasema yes, and then anasema asichukuliwe video.
Kuvutia macho.
So unajua anapiga noise and then sasa anaogopa kuchukuliwa video nini? Kwa sababu mimi kama Top Skill, mimi mwenyewe kwanza najua value ya brand. So mimi mwenyewe siwezi kupenda kuharibu brand yangu na siwezi kupenda mtu mwingine aniharibie brand. So even mimi siwezi kuharibu brand ya mtu mwingine. Msichana mdogo young girl anatafuta ugali, unaona, anatafuta unga. So maybe anaenda pale TikTok anafanya challenges, anapewa pesa kidogo, ama mtu anamsukumia kakitu, anamwambia fanya hii na hii na hii. So naona ni mtu anatafuta, ni mtafutaji. Na mimi najua mtu kutafuta ni nini, inamaanisha nini. Unajua mtu hajaifanya business haelewi. But mtu kutoka chini afike extend mahali, unaona huyo ni binadamu wako sawa, anakuwa ameweka effort mingi. So mimi nilimwangalia nikaona huyo anapenda urembo, anataka kukaa kama wenzake maybe, lakini saa pesa kwake ni changamoto, unaona. So mimi nilimunderstand. So kwa hiyo kulipa, kuvurugana, kelele mingi, anajaribu kuchukua billboard zangu video, sijui nitakuposti, oh sijui ananiharibia au heshima, mambo inakuwa mingi, unaona.
Yaani yeye hataki kuchukuliwa video, lakini yeye anataka kuchukua video.
Yes, yeah, anasema anataka kupost. So mimi so vile tulikuja wafanyikazi washaniita, nilimwambia tu kitu moja, wamekukosea wapi?
Yes.
So mimi nilijaribu kumsikia, namuuliza tumekukosea wapi? Ni wapi changamoto yenye ni nini exactly yenye ya kufurahisha ama yenye tujafanya.
Hatujakufurahisha ama
So kama kuna jambo lote, wewe fanya hivi, wewe lipa bill. Ukishalipa bill, wewe enda ustaki, kwa sababu sheria inawaka. Unaona, na mtu yote ukikuwa uridhiki na kitu ya mtu yenye anafanya, unafaa kuchukua hatua. So mimi nikamwambia wewe fanya hivi, wewe lipa bill kwanza, kwa sababu lazima ulipe bill. Kwa hiyo tunalipa bills, unaona. So wewe lipa bill yako yenye umepewa, alafu after that wewe enda ufikishe ujumbe mahali pote, ama ni police station uende report, ama yes kwa sheria sisi tutakuja na tutajibu vizuri na itakuwa poa, tutapata solution ambayo tutakuwa tumefika mahali tunaweza tatanua hiyo problem.
sheria, kwa vyombo za sheria.
Dada hapo aliendelea kushout kushout kushout, kupiga noise mingi. After kupiga hizo noise mingi, so mwishowe nikamwambia hakuna vile utafanya, lazima ulipe bill. Yes, kama si hivyo itabidi sisi wenyewe tuchukue nini hatua. And then funny thing, alikuwa ametumwa na mtu jirani yetu tu, unaona, ametumwa tu na jirani yetu tu, so unaona, so ilikuwa sad sana.
So anagonganisha nyinyi na jirani, hawezi elewa.
So vitu kama hizo sasa. So and then ile kitu mimi nitaambia watu wa masalons wengi, mimi kitu ama pia clients, unaona, mtu akianza kukufanyia service yenye unaona hiyo service in professional kwa salon industry, ukianza kufanya, tuseme mimi nianze kuunda client nails, si ndio? Client anafaa aangalie sana hiyo service wewe mtu anadeliver kwake ni hiyo yenye anataka. Usingoje mtu anakupea service amalizie service yote complete, wakati unaenda kulipa bill unamwambia si ndio ilikuwa hivyo, ndio ilikuwa nataka.
Ndio useme sio hii.
Hiyo ni mbaya, haifai kuwa hivyo. Wewe complain kabisa. Unaona client kama amepata tatizo, anafaa seme kabila service ifanye nini, endelee. Akisema hapo huwezi charge client, ataamka tu vizuri na aende. Unaona? Yes, ita save client na bado ita save brand ya watu. Na pia ita save brand ya services za watu. So, kuliko kungoja wamalize service kila kitu yote imeisha imekamilika, alafu unasema mimi sitalipa. Unaona? So huyo dada, hiyo ndio challenge hii mwaka sasa. Hiyo ndio hiyo nikifunga mwaka sasa.
Ndio challenge ambayo Top Skill.
Ndio challenge nilikutana na yote, iliniumiza kichwa sana, nashangaa sasa huyo mtu nitamhandle vipi? Kwa sababu mimi sikutanangi na vitu kama hizo. Yes, so pia wateja wangu wengi wanapata client ni mgeni akuja na kueleza vizuri ama ametumwa na client mwingine, lakini bado sisi tunahitaji wateja wageni na tunataka watu wapokee, kwa sababu watu in the business, so tunafaa ku respect society, juu hiyo society ndio inafanya tuna grow. So mimi hiyo ndio changamoto nilikutana nayo na Na advise wa sisters zangu wote wote, sana sana East Africa wote, younger generations, wadadas, wasichana wadogo, please ishi maisha yenye unawezana wewe. Ishi maisha yako wewe mwenyewe, be you, kuwa wewe wewe mwenyewe, unaona? Kwa sababu ya nini? Hata mimi mwenyewe kuna mahali nilianzia, unaona, sikuanza na juu sana. Kuna watu walikuwa na brand kubwa sana kwa salon industry, nilikuwa natamani kukua kama hao watu, lakini hakuna shortcut, ilibidi nipenye pole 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 pole, nitie bidii, niangalie mwendo yangu ninafanya after hii na hii na hii, inakuwa process.
Tie bidii.
So kabla hiyo process ifike time ukuwe mtu ama uonekane kwa society, kuna kitu at least umechangia, ama wewe mwenyewe kwa maisha yako umechange 1 2 3, lazima upitie process. So dadas wote, by the way, younger generations tunanga sana hizo changamoto sana. Hizo changamoto zimekuwa sana kwa sisters wetu. Anataka kuvaa wig expensive, anataka kuvaa nails, anataka kuweka acrylics expensive, anataka kufanya hizo vitu zote. Na end of the day life hiyo si ndio mwisho. Unaweza kufanya ile kitu iko cheap kwako, naona uko sawa, and then pia hiyo nyingine Mungu atajalia. Na utie bidii kwa maisha. Yeah. Think hivyo tu nitawaambia.
Alright. Hizo ni zile challenge ambao Top Skill wameweza kukutana nazo, lakini siku zote wanasema kwamba barabara ndefu haikosi kona. Tunaona kona ya barabara. Sasa tunahitaji at least kuna yale maybe unaweza sema hii mwaka kwa kuinspire youth mwenzetu pale nje, hii mwaka tumeachieve nini kama Top Skill?
Hii mwaka tuna yeah.
Hii mwaka tumeachieve nini kama Top Skill pale?
Okay.
Maana saizi unavyoona Top Skill is the number one East Africa ambayo inafanya vizuri.
Yeah.
Kuna product zao ni safi 100% skin yako itakuwa iko sawa. So mafanikio ama achievement ya hii kampuni na kwa hii mwaka ni gani?
Okay. Kitu ya kwanza, mimi hata it's not hata about mafanikio ama nini, mimi kitu kila hatua yenye napenda kupiga ama kila kitu yote nafanya, mimi kama mimi Top Skill,
Yes. Yes.
kitu naangalianga zaidi zaidi, kama tuseme nimetengeneza duka mahali, kitu ya kwanza ninaangalia services zenye zikapo around ni gani kwa watu wengine.
Yes.
Sasa kwa sababu lazima uangalie competitor wako. Usipoangalia competitor wako itakuwa ngumu kudeal na business yako. Anapungukiwa wapi, nini hafanyi, vitu kama hizo, unaona. And then apart from hiyo, mimi mwenyewe sikati tamaa hata nini ikuwe bro. Mimi Top Skill hata nishaanguka kama mara 100 na yani mimi siwezi kata tamaa hata nini ikuwe. Mimi nasemanga mtu ameniiba maisha yangu yote na mtu amenikata kichwa kaenda nayo. Huyu ameniiba kabisa, kwa sababu sitakuwa uhai tena.
Hautakuwa hai tena.
Lakini hata ukikata mkono ama mguu, bro, nitasonga, nitasonga, usidanganywe na mtu. Nitasonga na nitasonga na nitapenya tena kiwango ya juu. Kwanza mimi mtu akinidharau, akinitukana ama nikosee ama nifanyie kitu yote mbaya, hiyo sasa inanitia hasira. Alafu ikishamaliza kunitia hasira, inanifanya sasa ning'ang'ane zaidi zaidi zaidi. Sasa ni huyo mtu yani nimuonyeshe hapana, hujafanya kitu. Yes, lazima nimharibishe sasa kwa kufanya, yani lazima aone na macho, atazama aone, kumbe nidhani Top Skill nimemvunja mkono ama nimemfanya kitu, lakini kumbe hata hakuna kitu. Huyo jamaa bado anapenya.
Baada ya
Yeah.
kuna watu wanaingia kwa hii biashara Mr. Top Skill na nia wanaona tu mazuri, hawaoni ungumu.
Yeah.
Maybe mtu anaweza kuja pale nje akaona saluni imepanga vitu zimejaa, lakini mtu hajui huyu jamaa aligharimika vipi, kwa sababu kuna youth pale anataka kuanza, lakini anafikiria anaweza anza na siku moja na kuwa top. Hajui Top Skill alijijenga zaidi ya miaka mingapi, kupitia challenge gani, amejinyima aje.
Yeah.
Hebu wape siri, maana ni vizuri kushare na jamaa. Ni vizuri. Maybe kitu wewe unaona imekuchukua miaka ngapi kufika mahali umefika?
Kwanza unaona mimi vile nikapa, kwa kusema kweli, maisha mimi mwenyewe yenye ninaishi, hata baba yangu haoni ni kama Mimi hiyo maisha yenye naishi ni yangu. Hata rafiki wangu wengi wa karibu anaona maisha mimi naishi hiyo kidogo ama mingi, anaona mimi sifai kuishi hiyo maisha. Hata watu wenye nilikuwa nao nikihangaika kitambo sana huko Gikomba, huko Kirinyaga chini, huko River Road, Grogan huko tukitafuta life. Wingi hata akinipata baada ya amini Top Skill maisha naishi ndio hiyo yenye anastahili. Wanaona kuna magic maybe behind ama ndani. But kwa kusema kweli hakuna magic yote, hakuna kitu yote isipokuwa kumwanga jasho na kufanya kazi na bidii na kujitolea kwa kuriski na kiwango kikubwa sana kuweza kufika mahali nimefika. Yes. Hakuna shortcut yote, hakuna magic yote, hakuna uchawi, hakuna devil, hakuna kitu yote, hakuna shortcut yote isipokuwa kufanya kazi. Kwanza nitakuibia siri ya kwa moja tu yenye hujui kwangu. Mimi nafanya kazi Monday to Sunday, mwaka kwa mwaka. Na hata nikiamka naomba Mungu nisigonjeke. Ambayo nikigonjeka hata nikilala kwa hiyo kitanda kama ninatolewa nawekewa drip ya maji. Hiyo pekee stress ya kukosa kuingia kazi yangu inaweza niua. Yaani mimi nafanya kazi Monday to Sunday na sasa nimekosa pesa ya kwenda holiday ama nimekosa pesa ya kukaa kwangu nilale. By the way, niko na kitanda yangu ya kulala mzuri sana. Lakini hata silali yangu ya kitanda ambayo mimi umaskini uko ndani yangu. Hiyo pekee ndio inanituma nifanye kazi mchana na usiku kwa sababu tamaa yenye niko nayo haiwezi, yani ile kitu yenye niko nayo ya mafanikio yani ni kubwa sana kuliko haiwezi nipa usingizi bro.
Haiwezi kupa usingizi.
Mimi nalala kwa watu wangu wa karibu, hata nikilala nalala nikijiongelesha peke yangu, ambayo nataka mafanikio kwa maisha yangu, ambayo najua umaskini ni ugonjwa, umaskini ni kitu mbaya zaidi. Na kijana yote usipofanya kazi hakuna mahali utaenda na hakuna mahali utafika na hakuna hatua yote utapiga kwa maisha isipokuwa wewe tu ujitolee ufanye kazi. Hakuna njia nyingine. Yeah.
So kuna watu ambao wanafeel ya kwamba tu maybe mtu nimefika hapa tu kwa urahisi, maybe niende niuze kitu fulani, lakini hajapata kujua changamoto ambazo ziko katika sanaa hii ya salon. Hawajui mtu, unajua kama wewe kule umetokea na mahali umefika, kwa kweli ni neema, ni neema, kwa sababu vile umeeleza, kuna wale ulianza nao wakikuona saizi wanashinda huyu jamaa alitumia nini kufika mahali amefika, lakini hawezi jua maybe sababu kuna vijana wanapata hela wanazitumia kwa njia ambayo kidogo si wanaweka starehe mbele.
Lakini unajua pia kijana yote mwenye anataka kufanikiwa, Nitawapea tu mfano kama nini tu, si ndio? Mimi kitu ya kwanza, sikunywi sigara, sivuti pombe, sikunywi pombe, sikunywi drugs yote, siendangi out, sifanyangi betting, hiyo inaitwa betting hiyo mara hiyo batisha batisha, sifanyi hiyo.
Bahatisha hiyo. You are the same, you are the same.
Rafiki mbaya na mnotice na one week na sitakaa karibu na yeye kwangu sasa. Unaona? Jambo la pili, mimi sikulitenda kwa mtu. Kitu mzuri nitakwambia iko na hii yenye sina sina. Jambo la tatu, napenda pesa yangu kuliko kitu yote. Jambo la nne, njia yenye ninaenda mbele ninajiangalia sana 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 kuliko nyuma mahali nimetoka.
Okay.
Na pia mtu ana mafanikio kwa maisha yake, mtu wako successful hawezi kuwa rafiki yangu hata kwa njia gani, haiwezekani. Maybe nikuangalie nione huyo mtu ako ndani, kuna kitu iko ndani yake, na huyo mtu hiyo kitu iko ndani yake itakuja kuwa kitu jambo mzuri kwa jamii ama kwangu.
Urafiki
Kuna siku sahi hana, but kuna siku atakuwa successful na mimi nikuwe proud kukuwa rafiki yangu huyo mtu. Lakini mtu yote ana agenda, ana mwelekeo, ana mafanikio, na naona hakuna siku atakuja kuwa na mafanikio ambayo yeye kazi yake ni kupata tamaa, kuhangaika, leo sina nini, analia tu kulia kulia, na ajui leo umekosa lakini kesho iko. Huyo mtu siwezi kuwa rafiki yake na hawezi kuwa karibu na mimi. So mtu yote akouka anatamani kuwa rafiki ya Top Skill, kama ana hizo vitu usinikaribie tafadhali.
umepewa notice. So na kingine kile tu kwamba tunaweza ongezea ni kwamba mwaka ndio huu tunaingia, klasi tunaenda kuanza, wale tumeshasema kwamba ofa ni kwa wale watu 10 wa kwanza.
Yes, baba. Ni ya kwanza nataka wakuje niwanise nao skill yangu. Mimi nataka kushare nao skill yangu, na pia nitawafunza vizuri. Kwanza nawafunza na miezi 2, hata nilikuwa sijawaambia hizo klasi si mwezi moja kama beauticians wengine. Ati anakufunza mwezi moja umelipa 50,000, 20,000, 30. Hapana. Top Skill lipa 25,000. Na ukilipa mapema naweza kukulipisha pesa mzuri, hata nikate kidogo tu. So lipa mapema, kuja nikufunze na kufunza miezi 2. Sawa? Yes, nataka 130 peke yake. Unalipa 25,000. Ninakufunza kwa miezi 2. Utafunzwa mwezi ya kwanza, mwezi ya pili. Kuanzia tarehe 1, hizo ni 60 days imagine. Sawa?
So kuja ulipe classes, ukuje usibebe kitu yote. Kuja wewe peke yako, hivyo veloko mikono tupu. Product zote za kufunza nazo kila kitu na yangu Top Skill. Wewe kuja lipa classes, unaweza lipa 5000 uanze classes, unaweza lipa 10 uanze classes, unaweza lipa 25 yote ama 20. Wewe ndio unaamua vile unataka. Hakuna kusema tunalipa yote ndio anze class, hapana. So mkuje niwafunze kazi na kazi yangu utapenda na nitakufunza vizuri na utaenda utafuta ajira, uweke ugali kwa mikono.
Maybe tu Top Skill.
Yeah.
Maybe kuna mtu ashai come through akakwambia, "Bro, how do you think kama tunaweza invest pamoja?"
Na mara mingi
Kuna mtu ashai kujaribu hivi?
watu ni wingi sana. Hata kuna mwenye anakuja anasema saluni hata kuna kitu tunaita station.
Yes.
Mtu anakuja anakuambia nataka unipe stations, ulipe kila mwezi nini vitu kama hizo. Hapana. Wewe ukitaka stations ndiko na place, by the way niko na place zenye napeana station town CBD. Sawa? So mtu ukitaka station yako wewe mwenyewe ujifanyie kazi yako, utafute wateja wako, product ni zako, kila kitu. Mimi kitu nakupea ni towels. Sawa? Nakupea tiles, nakufanyia usafi, kila kitu yote ni yangu. Kila kitu, TV yenye unaona ni yangu, hata na wateja wako, kila kitu yote ni yangu. Mlango naingia nyumba mimi ndio nalipa bills na kila kitu. Wewe kuja nikupee station na station nalipisha 10,000. Sawa? Na kuna kulipa deposit. Unalipa 10,000, unaingia kwa station yako. Mwisho wa mwezi tarehe 1 lipa pesa yangu, wewe enda zako, fanya kazi zako hivyo. Yes, lakini Utawala hakuna stations, South B hakuna stations. Stations ziko town na unakuja unalipa, unaingia kwa hiyo station, wateja ni wako. Sitaki ukuje pale uniambie unataka wateja. Mimi sibebi wateja, sikulipi wateja. Wewe kuja nao na kila kitu, wewe fanya mwisho wa mwezi ikifika tarehe 1 wewe nilipe mshahara, nilipe station yangu. Yes.
Okay, maybe tu tukimalizia.
Hizo namba ndio watapiga bado wakitaka kujua za about hizo stations, waongee na management. Yeah.
Okay. Maybe tu lolote la mwisho la tukimalizia, maybe tu kwa niaba ya watazamaji wetu, customer zetu.
Yeah.
Yes.
La mwisho ni kuwashukuru kunibariki hii mwaka. Yes, mmenipromote sana this year. Yes, nimeshukuru sana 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 wana East Africa ambayo mimi by the way mimi niko na wateja kutoka Uganda, niko na wateja kutoka Tanzania, niko na wateja kutoka Sudan, niko na wateja kutoka Tanzania, niko na wateja kutoka Rwanda, Burundi, niko na yeah, so mimi nitasema nimeshukuru sana this year, mzidi kunipromote, mzidi kunisupport tu kama kijana niinue brand yangu, nitimize malengo zangu ambayo dreams ni mingi, na mimi nawaahidi kila kukucha na kila second, kila mwaka, kila mwezi, kila wiki, hatua kwa hatua na hakuna kurudi nyuma. Yes, so mnisupport sana na Mungu awalinde zaidi kwa ya leo. Si ndio hivyo baba? Yes. More jobs zinakuja, more videos, na mwende kwa YouTube channel ya huyo mjamaa, musubscribe pale, mulike, mushare na mcomment. Mungu awabariki.
Asante sana. Guys, vile umesikiza, tunang'ang'ana. Jamaa wetu vile amesema siri ni kujituma na kuweka Mungu mbele. So that kama wewe ni mteja umekuwa hapa, umekuwa na sisi mwaka yote, naamini ya kwamba ulifurahia service yetu na uko na marafiki, mbona usitutumie hata marafiki zako tu pia sisi tuang'arishe? Kwani wakuulizange ni wapo umeng'ara. Na kama tunafanya service mbaya pia mcomment pale msema ya last juzi sijafurahia, mheshimiwa atarekebisha. So please endelea kutu support, endelea kutuinua, make sure hatufungiwi mlango, tuthibitishie kwa majirani zetu ya kwamba tunaweza tukiwa na nyinyi, tukiwa tumeweka Mungu mbele. So hatuna mengi sana, ila tu ni kuwashukuru. Mwaka njema, napoenda kufunga mjae hapa, nafaa nikuja hapa siku moja nikose kupata time ya kuinterview mzee, maana watu.